To my channel. And also press this bell icon.
Wachezaji wa kubaki Simba hata wanne watano hawawezi kufika kwa sababu kikweli kikosi chetu kimechoka sana. Yaani utabakisha nani? Labda unaweza ukambakisha labda Ayubu, ukambakisha labda na kwa maana ya wageni ukambakisha la Ayubu, labda ukambakisha Chama pale, huyo Inonga, kama huyo Chemalone hajaondoka, ni kama hao wanne tu, lakini waliobaki sio ni kama wana msaada sana kwenye timu. Naona wengine tu ni wafanya kazi hewa.
Kwa hiyo akina Pa Omar Jobe, akina Fredi hawana msaada wowote katika timu.
Yaani inategemea na unataka ufanye nini. Kwa mfano kwenye ligi labda ya hii Confederation wanaweza kusaidia, kwenye ligi kuu wanaweza kusaidia, lakini kwenye Champions League kwa maana ya kutoka kwenye robo kwenda nusu finali hawezi kutusaidia. Sasa kama tumecheza hapa mechi ya hapa wamekaa nje wote wawili, tumeenda kucheza kule tena Misri wamekaa nje wote wawili, maana hawana msaada. Na sasa kwa taarifa ambazo sisi tunazipata kwenye vijiji vya kahawa kwamba kocha amehusika kuwasajili, lakini kama kocha amehusika kuwasajili afu anawaweka nje, manake hawana uwezo. Sasa kama hawana uwezo wa nini? Kwa hiyo wao wenyewe ni kama wamejitoa wenyewe rasmi.
Tuzungumzie performance nzima ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika hii michuano. Mlikuwa na malengo makubwa ya kuweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali. Ni kama malengo yameweza kushindwa, hamjafikia yale malengo ambayo mmeweza kuyapanga. Ni sehemu gani mmeweza kufeli? Ni sehemu gani ambako unadhani Simba mkiboresha kikosi chenu basi moja kwa moja msimu ujao huenda mkafikisha lile lengo ambalo limeweza kukusudia?
Kufikisha lengo ulilokusudia si lazima, kwa sababu kuna timu inaitwa PSG. Kipindi kile kuna Neymar, kuna Mbappe, kuna Messi, lakini hawakuweza kufurukuta kuchukua Champions League, umeelewa? Kuwa na kikosi kizuri, kuwa na kikosi kipana cha fedha nyingi si sababu ya wewe kupata kombe. Lakini ukiangalia Simba unaona ni namna ambavyo ni jina tu ndio limebaki, lakini performance imepungua sana kwa sababu wachezaji ni wale wale misimu yote. Si lazima tutakapofanya maboresho haya basi tufike nusu finali au finali tuchukue kombe, lakini ni kutengeneza timu ambayo ya ushindani. Sasa kutengeneza timu ya ushindani lazima kuna panga fulani kubwa sana lipite, kwa sababu sisi tuna wachezaji wa kawaida sana kwa malengo makubwa. Yaani wachezaji wetu ni wa kawaida, lakini tunakuwa tuna malengo makubwa. Kwa hiyo kuna panga fulani kubwa sana natakiwa lipite kwa wachezaji ambao ni hawa wa kigeni. Wa wenyeji hata ukiwakishabakisha si shida, lakini hawa wageni wanatakiwa wapunguze punguze, at least ubaki hata wachezaji watatu au wanne, alafu usajili wa wachezaji wengine wenye uwezo ambao mchezaji ambaye hawezi kuwekwa nje na mchezaji wa ndani. Kwa mfano mtu kama Onana. Onana anaanzia benchi, Kibu Denis anaanza. Maana tayari hapo ushafeli. Umemchukua mchezaji, umemlipia sijui nini kila kitu, alafu bado anawekwa benchi na mzawa. Na maana hapo umefeli. Lazima unapoleta mchezaji wa kimataifa, na si lazima tufikishe idadi ile ya wachezaji 10. Kwa sababu kuna kasumba hii ambayo lazima ufikishe wachezaji 10. Unaweza ukasajili wachezaji 7 ambao wana uhakika, ni wachezaji wa ukweli. Shida tunataka tutimize wachezaji 10. Kosa tulifanya juzi hapa la kwenye dirisha dogo. Kulikuwa hakuna hata ulazima wa kusajili, kwa sababu si kila linapofikisha dirisha dogo lazima usajili. Unapofika kwenye dirisha dogo, maana yake wachezaji wale wazuri unawakosa, kwa sababu wote wanakuwa kwenye ligi. Tulitakiwa tututulie dirisha kubwa tusajili wachezaji wenye viwango. Kwa hiyo sisi tunachokifanya sisi Simba tunajaza magepu. Yaani kwa sababu tumeambiwa wachezaji lazima wafike 10, basi utachukua mchezaji yoyote tu ili badi ifike idadi. Kwa hiyo ili tuweze kufika malengo yetu lazima tusajili kuendana na timu yenyewe. Tuangalie, je, hapa sasa hivi sisi tuna winga mmoja wa mzawa, tumtafute winga mwingine wa mgeni aje hapa. Tuna midfield mzawa, tutafute ambaye hana uwezo wa kuanza regular starter, sio mchezaji ambaye anakuja baadaye kufikiriwa. Yaani mchezaji ambaye unasema kwamba huyu labda tumpe muda. Kwenye hii michuano yetu sisi hatuwezi kumpa mtu muda. Kwa mfano kama kina Jobe wamekuja wakati ligi inaendelea, afu nasema mchezaji umpe muda. Kwa hiyo tulipofeli sisi ni kwamba wachezaji tuliowasajili tumesajili kwa sababu ya miemko ya mashabiki ambao wenyewe wanahitaji, wanapoona usajili lazima mtu asajili.
Meja, umezungumzia kuhusu panga kubwa kuweza kupita katika dirisha kubwa la usajili. Ni kama madirisha matatu hivi Simba imekuwa ikijitafuta kuweza kusajili na kuweza kuhakikisha kwamba inatengeneza kikosi, lakini cha ajabu ni kwamba zile sajili ambazo huwa zinafanyika mwisho wa siku inaonekana ni bora wale ambao wametoka kuliko ambao wapya wameweza kuingia. Mfano halisi ni wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Ametoka Moses Phiri pamoja na Jean Baleke, amekuja Pa Omar Jobe na Fred Michael. Kiasi ambacho kinawafikirisha wengi, lile sajili ambalo liliweza kufanyika inaonekana halijakliki kabisa. Wengi walisema hii ni kamari, mwisho wa siku tunaona. Unadhani ni wapi Simba ambapo wanakosea kwenye dirisha la usajili?
Na kukosea manake kwanza ni kiwango cha fedha. Maana mpaka sasa hivi mimi binafsi sijui wenzangu, lakini mimi binafsi kama shabiki na mwanachama wa Simba sijui fedha za usajili zinapatikana wapi. Yaani kwa maana source ya fedha ya usajili inapatikana wapi. Pengine unaweza ukalaumu viongozi, kumbe mtaji wetu wa fedha ya kusajilia ni mdogo. Sasa tuchukulie hiyo fedha ni ndogo. Nasemaje? Hakuna ulazima wa kusajili wachezaji 10. Umeelewa? Ili ufikishe idadi, sajili wachezaji 5. Umeelewa? Katika ile fedha ambayo ukisajili wachezaji 10, ukisajili wachezaji 5, maana yake utasajili, kama ulikuwa unasajili wote kwa shilingi milioni 100 100, maana yake itakuwa milioni labda kwa 10 milioni 1000, yani tuseme labda bilioni 1, si ndio? Sasa chukua milioni hiyo bilioni 1, sajili wachezaji 5. Si lazima ufike. Tatizo Simba inataka kusema kwamba tunataka tusajili wachezaji wote wafikie idadi, na wakati mwingine unakuta timu ina mpaka wachezaji wawili zaidi. Umeelewa? Yaani wachezaji si inatakiwa 10. Unakuta timu kwa mfano kama Simba ina wachezaji wawili zaidi, imesajili wachezaji 12 mpaka inashindwa nani mtoe nani. Kuna mchezaji mwingine kwa mfano kuna kipindi kile ambacho tulikuwa na mchezaji wa Mkenya yule mguu wa kushoto, ilibidi atumike kwenye ligi ya ndani alafu kimataifa asitumike.
Mfano halisi ni sasa hivi mmemweka nje huyo ambaye ameweza kupata majeraha sasa hivi, mmemfuta katika usajili. Mkitegemea endapo atapona basi moja kwa moja mtamrejesha. Unaona hili tatizo la usajili katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, shida ni viongozi ambao wanafanya scout, shida ni kwamba kiasi cha pesa ambacho kinatolewa kuweza kusajili ni kidogo.
Hapana, si swala la scouting. Kinachofanyika hapa ni kwamba kuna 10% ambazo watu wanagawana. Wale walichofanikiwa wenzetu Yanga ni kwamba kila kitu ameachiwa mtu mmoja. Umeelewa? Ameachiwa Engineer Hersi. Kwa hiyo yeye ndo ana uwezo wa kubageni na mchezaji. Shida ya Simba kwamba fedha inatoka kwa Mo, inakutana na viongozi ambao kwa wawili watatu, wao wanachokifanya ni kwamba tufanye vipi ili mradi na sisi tupate chochote kitu. Kwa hiyo hiyo ndio shida kubwa ambayo Simba sina tu inatuathiri. Lakini kiukweli namna ambavyo wenzetu Yanga wametupiga gap kwa sababu kila kitu ameachiwa Engineer Hersi na haulizwi chochote. Na ndio maana yeye akienda kusajili mchezaji mwanzo alikuwa anakosea kosea, lakini baadaye alivyotulia naye alivyokaa kwenye system, sasa hivi analeta wachezaji ambao wana viwango. Sisi bado tuna tatizo hilo la 10%, yani kuna mambo fulani unaona kama kuna fedha fulani inatoka sehemu moja inaenda nyingine. Ndio maana juzi Kaduguda alivyoachana live wakajikuta wamemind sana, wanataka wao waombe msamaha afanyaje, lakini ni kweli ilikuja kuonekana dhahiri shahiri wakati tunacheza hapa na Al Ahly nyumbani, ukajikuta wale wachezaji ambao Kaduguda amewazungumza hawajaanza. Maana yake ni kwamba Simba bado mambo ya 10% yanatuumiza sana. Mwanzo alivyokuwa Babla Hassan ilikuwa nafuu kwa sababu pesa ilikuwa inatoka kutoka kwa Mo inafika kwa Babla anasajili. Sasa hivi pesa ikitoka pale nadhani Mangungu na mwenzie Try Again wanataka wabageni bageni mambo hapo, na hicho ndio kinachotuumiza.
Hapo hapo Meja, umezungumzia kuhusu uongozi wa juu kabisa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kelele zinakuwa nyingi sana mtaani. Simba inapofanya vibaya watu wanageukia Mangungu pamoja na Try Again kwamba uongozi wao umekuwa mbovu. Wengine wanaenda mbali sana, wanasema Simba haitopata mafanikio mpaka pale hawa viongozi wawili atakapoamua kuweza kutundika daruga zao pembeni na kuweza kujiudhuru. Unadhani shida iko wapi kwa Try Again pamoja na Mangungu?
Shida sio watu, shida ni mfumo. Umeelewa? Ukimnyoshea kidole mtu maana yake unakuwa kama uelewi nini unachokizungumza. Shida ni mfumo. Yaani mfumo wa Simba ni kwamba kila mtu ni msemaji, kila mtu anatakiwa achukue chake mapema. Umeelewa? Mfumo wa Yanga sasa hivi ni kwamba umemwachia mtu mmoja. Yaani kitu kikiwa cha mtu mmoja na kiwa cha wengi inakuwa kama shamba la bibi. Kwa sababu fedha kwa mujibu wa Simba wenyewe wanasemaje? Mo ndio huwa anatoa pesa usajili. Akiitoa ile anampa nani afanye nini? Tatizo ndio hilo. Tatizo sio yes, hata ukiniweka mimi pale Simba nitafanya hivyo hivyo tu.
Wapigaji ni wengi.
Yaani tatizo ni mfumo. Mfumo wetu sisi Simba unaruhusu mianya ya upigaji. Kwa hiyo hata ukinichukua mimi ukiniweka pale nitafanya kama anafanya Mangungu, kama anavyofanya nili Try Again. Kwa hiyo si shida ni wao, kwa sababu pale sisi tulikuwa na wakina nani? Tulikuwa na kina Aden Rage, tulikuwa na kina nani? Matatizo ni yale yale tu na.